Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe. Bwana kafufuka, tuimbe haleluya. Una yeye, una yeye, yeye hata milele na milele.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya tano ya kipindi cha Pasaka. Iliyopita ilikuwa ni Dominika ya nne ya kipindi cha Pasaka, ambapo tuliadhimisha pia sikukuu ya mchungaji mwema, yani Yesu Kristo kama mchungaji mwema. Dominika hizi zote zimepangwa kipedagojia kutusaidia sisi kuingia vizuri katika swala zima la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo linatuletea sisi amani ya ndani, utulivu wa ndani, ili tuweze kuishi na kuiungama imani yetu bila woga, tukijua tunakoelekea, tukijua Yesu ni nani na kwa nini tunamfuata na tunaelekea wapi. Kwa hiyo hata masomo yamepangiliwa ili sisi kutuwezesha kuweza kuelewa hilo kwamba ni nani tunamwamini, kwa sababu gani tunamwamini na ili twende wapi aliko yeye. No? Sasa mchungaji mwema imetueleza vizuri Dominika mchungaji mwema kwamba Kristo ni mchungaji mwema, yeye haji kuharibu, anakuja ili kondoo wake waweze kupata uhai na upate huu uhai tele. Haji kama mwivi anayekuja kuharibu na kuangamiza, lakini anakuja kuokoa ili waweze kuwa na uhai zaidi. Dominika iliyopita pia alisema kwamba yeye ni mlango, alijiita mlango. Kwa hiyo manake Yesu Kristo katika hizi Dominika amekuwa akijidefine, tukisema kwa Kiswahili akijitambulisha yeye ni nani. Kwa anasema mimi ni mlango, atasema mimi ni njia, atasema mimi ni ukweli, atasema mimi ni uzima. Na Dominika hii atasema vizuri kabisa kwamba yeye ni njia inayoelekea kwa Baba. Na tusikilize sasa basi Injili tutakayosoma Dominika hii inasemaje. Injili ya Dominika hii ya tano ya Pasaka inatoka katika Yohane sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningelikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarisheni nafasi, na nikienda na kuwatayarisheni nafasi, nitarudi ili kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tunawezaje basi kuijua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia, ukweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia. Na tangu sasa mnamjua, tena mmekwisha kumwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba nasi tutatosheka. Yesu akawaambia, nimekaa nanyi muda wote huu, nawe Filipo hujanijua? Aliyekwisha niona mimi amemwona Baba. Unawezaje basi kusema tuonyeshe Baba? Je, huamini kwamba mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu? Maneno ninayowaambieni siyasemi kwa mamlaka yangu. Baba aliye ndani yangu anafanya kazi yake. Mnapaswa kuamini ninaposema kwamba mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu. Ama sivyo, aminini kwa sababu ya mambo ninayoyafanya. Kweli nawaambieni, anayeniamini atafanya mambo ninayofanya mimi, naam, atafanya hata makuu zaidi, kwani ninakwenda kwa Baba. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili ambalo tumelisikia leo hii kama nilivyokwisha sema, linatupa mwanga zaidi ya kile tulichosikia Jumapili iliyopita kwenye Jumapili ya Mchungaji Mwema, kwenye Dominika ya Mchungaji Mwema. Yesu Kristo anasema yeye ndiye mchungaji mwema, kondoo zake wanaisikia sauti yake, wanamfuata.
Na haingii kupitia njia za maficho, anapita mlangoni. Kwanza yeye mwenyewe ndio mlango kabisa. Na tukatafakari kwamba hata sisi tunaalikwa kuwa vitu viwili, ni kama shilingi yenye nyuso mbili. Kupitia ubatizo wetu tunaalikwa kuwa kondoo, maanake wafuasi wa Yesu Kristo waaminifu tunaosikia sauti yake na kuifuata. Lakini pili, tunaalikwa pia kuwa wachungaji wema kama Yesu Kristo kupitia yeye mwenyewe. Yeye ndio mlango ambao tunapaswa kupitia sisi kama wachungaji, sisi ambao tumekabidhiwa kondoo au kundi, umekabidhiwa familia, umekabidhiwa wanafunzi kule shuleni, umekabidhiwa labda watu fulani kuwahudumia pale ofisini kwako, labda kwenye biashara zako, wateja wako wanaokuja ni wale ambao umekabidhiwa uweze kuwahudumia kupitia Yesu Kristo ambaye ni mlango unaofikia hao watu. Matendo yako, maneno yako yanamdhihirisha Yesu Kristo kwa hao watu, yanadhihirisha pia wewe ni mchungaji kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye mlango. Dominika hii Yesu Kristo anaendelea zaidi kwa sababu ana lengo hasa lile la kuwaondolea wanafunzi wake hofu, kwa sababu walikuwa wamefadhaika kutokana na yaliyotukia kabla ya Pasaka. Tunafahamu kwamba Yesu aliteswa akafa msalabani, lakini alifufuka. Kufufuka kwake ili wanafunzi waweze kupata amani ya ndani, ili waweze kuondokewa na mfadhaiko. Yesu amewatokea mara kadhaa, na alipokuwa akiwatokea amekuwa akiwaambia mambo mazuri kuhusu kule anakokwenda na jinsi gani kwamba anaenda kuwasubiri, na jinsi gani kwamba anaenda kuandalia makao, na jinsi gani wanapaswa kuendelea kufanya yale ambayo amewafundisha, waendelee kuyaishi na watu waweze kuyafuata. Leo hii anasema vizuri kabisa kwamba anataka waondokwe na mfadhaiko, kwamba kwa nini wanafadhaika? Wanapaswa kumwamini Yesu Kristo, wanapaswa kumwamini na Baba. Yaani kama sisi wa Kristo hatupaswi kuwa na mfadhaiko kwenye maisha yetu. Tunapaswa tu kumwamini Kristo na kumwamini Baba ambaye alimtuma Yesu Kristo kwetu. Na kama tunashindwa kumwamini basi Yesu Kristo tumwamini, tuamini kazi zake, tuamini aliyoyatenda, tuamini aliyoyasema, kama hatuwezi kumwamini yeye kama jinsi alivyo. Na anasema kwamba anakokwenda kuna makao mengi, manake ni huko anaenda kutuandalia sisi sote. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi sina nafasi kwenye ufalme wa mbingu, sina nafasi kwenye baada ya maisha yangu hapa duniani, labda pengine sitapokelewa popote mbinguni kule, kwamba hakuna nafasi kwa ajili yangu. Yesu Kristo anasema zipo nafasi nyingi, na wewe pia nafasi yako ipo. Unapaswa tu kumfuasa yeye ambaye ni mchungaji mwema, wewe kama kondoo. Lakini pia katika kufuasa kwako uweze pia kujua kwamba wewe pia ni mchungaji wa wenzako, kwa ufanye kama Yesu Kristo, na utastahili ile eneo au ile sehemu au kile kiti ambacho Kristo ameenda kukuandalia kule katika Galilaya ya mbinguni. Sasa tukirudi katika wasiwasi uliokuwa nao Toma, Toma anamwambia Baba, unatuambiaje kwamba tunajua njia ya unako kwenda angali hatujui unaenda wapi? Ni kweli kwamba ukiwa una safari yako ambayo hujui ni ya kwenda wapi, huwezi kujua njia, utatumia njia gani kwenda huko, kwa sababu pajui, yani huna destination. Ukiwa huna idea ya unako kwenda, ni ngumu pia kuipata njia, au ni ngumu kuiona njia, au ni ngumu kujua utumie njia gani ili kufika kule. Kwa hiyo Toma kama si aamini, anawakilisha watu wote ambao hawaamini kirahisi rahisi. Unasemaje kwamba unapokwenda tunapajua, unapokwenda tunaijua njia, angali hatujui unaenda wapi? Na Yesu Kristo anazidi kumrudia, anarudia tena kumpa katekisimu kwamba ninakokwenda na mnapajua, nimekushaongelea siku zote na kadhalika, mambo kama hayo. Hapo Filipo naye anakuja anasema kwamba utuonyeshe Baba basi itatosha. Utuonyeshe Baba. Unasemaje kwamba tunamjua Baba angali hatumjui? Utuonyeshe Baba, hiyo itatutosha. Na Yesu Kristo anasema aliyekwisha niona mimi amemwona Baba. Hii ni katekisimu ya Yesu Kristo ambapo anajitambulisha kwao kwamba yeye ni mwakilishi wa Baba. Kwa hiyo ukishamuona yeye wamuona Baba. Lakini sisi kama Wakristo tunaenda wapi ili tuweze kupata msaada wa kuelewa vizuri kwamba Yesu Kristo anasema njia tunaijua, anasema kwamba Baba tunamjua, kwa sababu tunamjua basi tunajua anakoelekea, na kama tunajua anakoelekea haiwezi kuwa ngumu kujua tutumie njia gani ili kwenda kule ambapo ameenda kutuandalia. Sasa ili kufikia huo uelewa kwamba kwa nini Yesu anasema hivyo, kwamba sisi tayari tunamjua Baba na tunajua tayari njia, inabidi twende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane Sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Wapenzi wangu, tupendane, maana upendo hutoka kwa Mungu. Kila mtu aliye na upendo ni mtoto wa Mungu na anamjua Mungu. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, maana Mungu ni upendo. Maana Mungu ni upendo. Na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tuwe na uhai kwa njia yake. Yesu anaposema mimi ndio njia, ukweli na uzima au na uhai, ili tuwe na uhai kwa njia yake. Hivi ndivyo upendo ulivyo, si kwamba sisi tulikuwa tunampenda Mungu kwanza, bali kwamba yeye alitupenda hata akamtuma mwanawe awe sadaka ya kutuondolea dhambi zetu. Kwa hiyo kwa nini Yesu anasema kwamba tunamjua Baba? Kwa sababu kwa tafsiri yetu sisi wa Kristo, Baba ni upendo au Mungu ni upendo. Na waraka wa Yohana anasema vizuri, anaishi katika upendo anaishi tayari katika Mungu. Anamjua Mungu, anaishi katika upendo anamjua tayari Mungu. Na ni kupitia upendo wa Mungu ambao anao kwa ulimwengu, kwa sisi ambao ni kondoo wake, alimtuma mwanae ambaye ni upendo pia, kwa sababu naye pia ni Mungu, ili aje sisi kutuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi na kutuelekeza kwenda kwenye asili yetu, manake kwenye upendo. Kristo katika maisha yake hapa duniani hakufundisha kitu kingine tofauti na hicho, kwamba sote tuweze kuelekea kwenye asili yetu ambayo ni upendo, kwa sababu Mungu ni upendo, na kupitia upendo huo ambao alipenda nao ulimwengu alimtuma mwanae ili basi sote tuweze kuokoka, tuweze kuwa na uhai, tuweze kuwa na uzima. Na Yesu Kristo anaposema yeye ni njia, ambaye alisema pia yeye ni mlango, ni kwamba tunabidi tuangalie Yesu Kristo alifanya nini alipokuwa hapa, kama yeye ni njia. Maana alipenda hadi kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama sisi tunataka kwenda kwa Baba, kufika kwa Baba, lazima na sisi tufanye kama Yesu Kristo, tutumie njia hiyo ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe kwa upendo kwa jirani, upendo ambao umetukuka, upendo usio na mipaka, upendo ambao utatupeleka kurudi kwenye asili yetu ambao kwa Baba mwenyewe, kwa maana yake kwenye upendo huko ambako sisi sote tunatamani siku moja tuweze kuwa kwenye furaha ya umilele. Yesu Kristo anasema mnamjua tayari Baba kwa sababu Baba ni upendo, Mungu ni upendo. Kwa hiyo maana yake tunafahamu tayari upendo ni nini. Lakini pia anasema tunaijua njia, maana njia ya kuishi upendo tunaifahamu, maana tunapaswa kujituma katika kuhudumia wenzetu, jirani yetu, kumtakia aliyo mema, sio aliyo mabaya, kumhudumia, kumheshimu, kushirikishana naye yale mambo ambayo Mungu ametujalia, tunu, talanta au zawadi ambazo Mungu ametujalia na kadhalika. Ni katika mantiki ya upendo, kwa sababu Mungu ni upendo, na ili kwenda kwa Mungu inabidi upende, maana yake tunaijua tayari njia. Ndio maana Yesu Kristo anasema kuna makao mengi, kwa sababu sidhani kwani hapa duniani kuna watu wanaoishi bila kuweza kumpenda mtu au kupenda mazingira, kupenda kiumbe cha Mwenyezi Mungu, yaani kila alichoumba Mwenyezi Mungu. Na katika upendo huo ndio unatuhakikishia sisi tiketi ya kwenda huko aliko Yesu Kristo, huko alikoenda kutuandalia makao, maanake kwa Baba, maanake kwenye upendo, maanake kule kwenye asili yetu, na njia tunaijua na ya Mungu tunamjua ni nani, Baba tunamjua ni nani, maanake ni upendo. Yesu Kristo yuko ndani yake na yeye yuko ndani ya Kristo, kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu, maana na hata yeye ni upendo. Lakini pia sisi ambao tunakombolewa ili tuweze kuwa tena na ile hadhi ya wana, maana tunakuwa wana wa Mungu katika hali ya upendo. Maana kama ni wana wa Mungu, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa mtoto wa Mungu ni Mungu. Maana mtoto wa upendo ni upendo. Maana sisi tunachukua tunapata fursa ya kuishi tena umungu, kuishi asili yetu ambayo ni upendo. Maana tunakuwa upendo hata sisi katika mazingira yetu, katika maisha yetu ya leo. Ndio maana Kristo anasema tusifadhaike, kwa sababu tayari tunamjua Baba. Baba ni upendo, tunaijua njia inayoelekea kwake, maanake kupenda wenzetu bila kubakisha au kujibakisha. Lakini pia tunafahamu kwamba Yesu Kristo ni kielelezo cha jinsi tunavyopaswa kupenda. Kwa hiyo hakuna kisingizio tena cha kushindwa kufika kule alipo Yesu Kristo. Hakuna kisingizio tena cha kusema hatumjui Yesu Kristo kwa sababu alishafunuliwa kwetu. Hatuna kisingizio cha kusema hatumjui Baba kwa sababu alishafunuliwa kwetu. Na kupitia mafundisho ya Yesu Kristo kutujalie basi tuondokane na mfadhaiko, tusiwe watu wa mfadhaiko, tusiwe na watu wa huzuni, tusiwe na watu wa wasiwasi, kwa sababu hatujui tunakokwenda. No, tunajua tunapokwenda, ndio maana tunaamini kwamba siku moja tutafika. Kwa kujua huko kwetu basi ni mwaliko wa kuweza kuwajibika kila siku kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu, manake upendo. Na kwa kuishi upendo tutakuwa tunajiandalia Hii njia safi inayotuelekeza kule aliko Baba, manake kule kwenye makao ya milele ambapo Yesu Kristo ameenda kutuandalia makao, na kupitia upendo sote tutastahili kwenda kule, na bila upendo basi tunakuwa hatufai kitu. Mungu Mwenyezi awabariki sana. Nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.